Hand to Jesus.
Unaweza kumpigia Yesu makofi.
Give him praise.
Msifu, mpe sifa
Give him praise. Better you can.
kadiri uwezavyo.
We are celebrating because we know always God is good.
Tunasherekea kwa sababu tunajua wakati wote Mungu ni mwema.
He's the same God yesterday, today, and forevermore.
Ni Mungu yule yule jana, leo na hata milele.
We have nothing to say more than giving him praise and glorifying his holy name.
Hatuna cha kusema zaidi ya kumpa sifa na kulitukuza jina lake takatifu.
Where are we living?
Tunaishi wapi?
Inside the heart of Jesus,
Ni ndani ya moyo wa Yesu
not out of Jesus.
na sio nje ya Yesu.
Why we are celebrating?
Kwa nini tunasherekea?
Because we know one thing.
Ni kwa sababu tunajua jambo moja.
Yes, Christ is all about joy.
Ndiyo, Kristo ni furaha.
Christ is all about joy.
Kristo ni furaha.
Why we are celebrating?
Kwa nini tunasherekea?
Because we know one thing.
Ni kwa sababu tunajua kitu kimoja.
Salvation is all about joy.
Wokovu ni furaha.
If there's no joy inside us, no salvation.
Kama hakuna furaha kwenye wokovu, hakuna wokovu.
He saved us to remove the hindrance, to remove the law.
Alituokoa kuondoa vikwazo, kuondoa sheria.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
He the same Jesus.
Ni Yesu yule yule, ni yule yule mfalme mkuu, wote tuko chini yake.
He's the same reign king. All of us belong to him. For those who don't believe in him, even for those who believe in him, he's a good father.
Kwa wale ambao hawamwamini, hata kwa wale wanaomwamini pia, ni baba mwema, atabakia kuwa baba mwema kwenye maisha yetu, atabakia baba mwema, iwe tunataka au hatutaki, atabakia kuwa baba mwema, iwe tunampenda au hatumpendi.
He will remain a good father. In our life, he will remain a good father. Whether we like or not, he will remain a good father. Whether we love him or we don't love him. That's why he not die to judge us.
Ndio maana hakufa ili kutuhukumu.
No.
Hapana, hapana, ni kutufanya kuwa huru, kutufanya kuwa huru.
To make us we are free. To make us we are free. Whether we walk where we are the clothes
Iwe tunatembea tumevaa mavazi au tunatembea tukiwa watupu, kitu kimoja chenye maana zaidi ni kwamba Yesu amejaa ndani yetu, kama alivyosema katika siku za mwisho, siku za mwisho
or we walk we are naked. One thing matters. Jesus is full inside our heart. As he said, in the last days, in the last days, evil devil will do whatever we do.
shetani atafanya kila awezalo kulifanya, chochote awezacho kukifanya.
Whatever we do. But for those who believe in Christ, they will be ready even to walk naked, even to die with hunger.
Lakini kwa wale wanaomwamini Kristo watakuwa tayari hata kutembea uchi, hata kufa kwa njaa, lakini Yesu atabakia milele ndani yako, milele ndani yao.
But Jesus, he will remain forever in it, forever in them. Give him praise.
Mpe sifa, mpe sifa.
Give him praise. It's not about mentioning,
Sio swala la kutaja, kusema jina la Yesu.
saying the name Jesus. Everyone can say Jesus.
Kila mmoja anaweza kumtaja Yesu, kila mmoja.
Everyone. But what matters to have assurance that is inside of me.
Lakini chenye maana zaidi ni kuwa na uhakika kwamba yupo ndani yangu.
To preach in the pulpit.
Sio kwa habari ya kuhubiri madhabahuni.
Everyone can preach in the pulpit.
Kila mtu anaweza kuhubiri madhabahuni,
But about having assurance
lakini kuwa na uhakika kwamba Yesu yuko ndani yangu, hilo ni jambo lingine.
that Jesus is inside of me, that is another thing. That's why a true man of God,
Ndio maana mtumishi wa kweli wa Mungu,
his greatest work is to assure a relationship between him and Jesus is very strong with the day after day.
kazi yake kubwa ni kuhakikisha mahusiano kati yake yeye na Yesu yako imara zaidi siku kwa siku.
The work of the child of God
Kazi ya watoto wa Mungu ni kitu kimoja, ni kuhakikisha kwamba mahusiano kati yao na Mungu yanakuwa imara zaidi, sio kwa kumtaja Yesu ni Bwana na Mwokozi wangu, sio kwa kusema tu.
is one thing, to make sure the relationship between them and God becomes strong. Not by saying Jesus is my Lord and Savior. By saying, Jesus cannot be like a magazine, Tanzania Daima, or other new.
Unajua Yesu hawezi kuwa kama gazeti, kama Tanzania Daima au magazeti mengine.
No, Jesus, when you say Jesus,
Hapana. Unapomtaja Yesu lazima uhakikishe kwamba, lazima uhakikishe amejaa ndani yako.
you must make sure. You must make sure is full in you.
Unajua
Nowadays,
siku hizi
everyone can mention the name Jesus.
kila mmoja anaweza kulitaja jina la Yesu.
Anyone can say I'm a man of God.
Yeyote anaweza kusema mimi ni mtumishi wa Mungu.
Anyone.
Yeyote tu, yeyote.
Anyone. Man of God, man of God, man of God.
Mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu.
Very easy to say.
Ni rahisi sana kusema hivyo.
Everyone can say about Jesus, Jesus, Jesus.
Kila mtu anaweza kumtaja Yesu, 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 Yesu.
Very easy.
Rahisi sana.
This is a season that we are now.
Haya ni majira ambayo tupo sasa.
Everyone can mention him, Jesus.
Kila mmoja anaweza kalitaja jina la Yesu.
Jesus, Jesus. Somebody can say,
Mtu anaweza kusema,
I have heard God is saying so and so and so.
nimemsikia Mungu akisema hivi na hivi.
Yet his own mind.
Kumbe ni ufahamu wake tu.
When God speaks,
Mungu anapozungumza, badiliko linachukua nafasi.
change take place. When God speaks,
Mungu anapozungumza,
change is taking place.
badiliko huchukua nafasi.
And don't say, I'm a man of God.
Na usiseme mimi ni mtumishi wa Mungu
If God is not inside of you, it's very dangerous.
kama Mungu hayupo ndani yako. Ni hatari sana.
Because the devil will come to try to test you.
Kwa sababu shetani atakuja kukujaribu na kukuchukua.
Because always devil is fighting the people who call themselves man of God.
Kwa sababu wakati wote shetani hupambana na watu wanaojiita wenyewe kwamba ni watumishi wa Mungu.
So we come to test.
Kwa hiyo lazima aje kujaribu.
Is it true you're a man of God?
Hivi je, ni kweli wewe ni mtumishi wa Mungu?
You find yourself,
Utajikuta umeanguka.
And all people there say, you know, a man of God, a man of God. A man of
Na watu wanasema ni mtumishi wa Mungu, ni mtumishi wa Mungu.
Why I'm saying it?
Kwa nini alisema hivi?
If truly you are a Christian, mean it.
Kama kweli wewe ni Mkristo, maanisha.
Mean it.
Maanisha
From your heart.
kutoka moyoni mwako,
In your circumstance.
kwenye hali zako, wakati wa maumivu, waonyeshe watu kwamba Yesu ndiye suluhisho langu.
In the painful time. Show people that Jesus is my solution. You can do it.
Unaweza kufanya hivyo.
You can do it.
Unaweza kufanya hivyo.
Not by saying like others.
Sio kwa kusema tu kama wengine.
Religious, they're saying Jesus, Jesus, Jesus.
Watu wa dini wanasema Yesu, Yesu.
And they're going to the witch doctor.
Na wanaenda kwa waganga wa kienyeji.
They're saying Jesus.
Na wanamuita Yesu.
Are you a Christian?
Je, wewe ni Mkristo?
Yes, I'm a Christian.
Ndio, mimi ni Mkristo.
And yes, yesterday was to Sangoma house.
Na jana alikuwa kwenye nyumba ya mganga.
See.
Ona sasa.
If you are saying Jesus,
Kama unamtaja Yesu, hakikisha.
make sure. Make sure.
Hakikisha
you are living a very serious life.
Unaishi maisha ya kumaanisha sana.
That people they may know
kwamba watu wajue huyu mtu Amezaliwa mara ya pili.
this one is a born again. You must make sure everyone around you
Lazima uhakikishe kila anayekuzunguka
he get the assurance that you are a true Christian.
anajipatia uhakika kwamba wewe ni Mkristo wa kweli.
Because even devil will test you.
Kwa sababu hata shetani atakujaribu.
Every heart that carries Jesus
Kila moyo uliyembeba Yesu lazima ujaribiwe kwa kiwango cha juu sana.
must be tested in highest level. Because devil, you want to know one thing.
Kwa sababu shetani anahitaji kujua jambo moja.
Is it true you are for Jesus?
Je, kweli wewe ni kwa ajili ya Yesu?
Like the way Jesus said, I'm a son of God.
Kama Yesu alivyosema mimi ni mwana wa Mungu.
He said, are you sure you're a son of God?
Akasema, je, una uhakika ni mwana wa Mungu?
Let me check.
Ngoja nikuangalie.
See the checkup of devil.
Hebu angalia jinsi shetani alivyompima.
See the checkup of devil. See that, are you a son of God?
Akamwambia wewe ni mtoto wa Mungu.
You're the next king, eh?
Wewe ndiye mfalme ajaye.
Okay, that's great.
Sawa, ni vizuri.
Let me check you.
Lakini acha nikuone kwanza.
If truly you are the son of God.
Kama kweli wewe ni mwana wa Mungu.
He did all he did.
Alifanya yote aliyoyafanya.
But Jesus, he showed devil, he showed the world that me, I'm not like others.
Lakini Yesu akamwonyesha shetani, akauonyesha ulimwengu kwamba mimi sio kama wengine.
I am for God.
Mimi niko kwa ajili ya Mungu.
The Bible is telling us he was obedient until the death.
Biblia inatuambia alikuwa mtii hata kufa.
Until the death.
Hata kufa.
He was obedient.
Alikuwa mtii.
So meaning, if truly in the thing that you are going through,
Maana yake, kama kweli kwenye hiyo hali unayoipitia, kutoka moyoni mwako, umemaanisha kwamba Yesu, nakuhitaji wewe Unionekanie.
from your heart, you mean it, that Jesus, I need you to see me through. He will see you through.
Atakuonekania.
Jesus, see me through.
Yesu nionekanie.
Meaning, mean it from your heart.
Maanisha. Maanisha kutoka moyoni mwako.
Indeed, Jesus, he will see you through.
Hakika Yesu atakuonekania.
Because it's all about The heart.
Kwa sababu ni kuhusu moyo tu.
Praise God, hallelujah. You know,
Unajua
those days
nyakati hizo
when some people, when God called me,
baadhi ya watu Mungu alipokuwa ameniita, baadhi ya watu,
some people, you know, you're praying for people, but
unajua unawaombea watu lakini unakuwa na mashaka.
they are doubting. In those days, I think in 2015, 2016.
Ilikuwa ni siku za nyuma kama 2015.
Yes. So,
Kwa hiyo
I said one thing.
nikasema kitu kimoja,
If truly
ni kama kweli
God is the one called me,
Mungu ndiye aliyeniita, najua kuna mtu
I know somebody, he would see God inside me.
atamuona Mungu ndani yangu.
You know, it's like, where are you coming from? So and so, a lot of things. So, but at the end of the day, because Jesus, he was in my heart and is in my heart.
Lakini mwisho wa siku, kwa sababu Yesu alikuwa moyoni mwangu na ndani ya moyo wangu,
The first time when I went to TB Joshua, I said, if Jesus, you are the one, you are in my heart, reveal yourself to this great man of God.
mara ya kwanza nilipoenda kwa TB Joshua nikasema, kama Yesu wewe ndiwe uliye moyoni mwangu, jifunue mwenyewe kwa huyu mtumishi mkubwa wa Mungu.
The first day I went there, I say, I'm seeing your heart, and God is going to use you.
Siku ya kwanza kabisa nilipoenda pale, akaniambia nauona moyo wako na Mungu anaenda kutumia.
I said, okay, done. God is going to use, and you have that heart.
Akasema Mungu anaenda kutumia na huo moyo.
Meaning, your heart and God's heart are connected.
Maana yake moyo wako na moyo wa Mungu vimeunganika.
So things that day,
Kwa hiyo tangu ile siku
all my enemy,
adui zangu wote
they do like this.
wakainama namna hii.
Ah, very true one.
Kweli kabisa ni mtumishi wa Mungu.
Why?
Kwa nini?
He revealed himself. It is me, I'm inside this young boy.
Alijifunua mwenyewe kwamba ni mimi niko ndani ya huyu kijana mdogo.
Why I'm saying it?
Kwa nini alisema hivi?
I said you need to have assurance.
Nasema unahitaji kuwa na uhakika.
I said, if he cannot speak anything,
Nikasema asiposema chochote
I'm going to drop the mic down.
naenda kuiweka chini maiki yangu.
Drop down mic.
Naiweka chini maiki na narudi kule kwenye biashara.
I'm going back to the business. Because now, what I need, because I love him with all my heart.
Kwa sababu sasa nachohitaji, kwa sababu nampenda kwa moyo wangu wote, nampenda si kwa sababu ya fedha.
I love him. Not because of money. No.
Hapana,
Money is nothing in relationship
fedha sio chochote kwenye mahusiano kati ya mtu na Mungu.
between a man and God. I mean, the things of the world is nothing
Namaanisha vitu vya ulimwengu si chochote katika haya mahusiano kati ya mtu na Mungu.
in this relationship between a man and God. If the voice I've heard is the wrong voice.
Nilidhani sauti niliyosikia haikuwa sauti sahihi.
You know, when we are praying for people, they're getting deliverance, and they
Unajua, unapowaombea watu na wanafunguliwa,
say, you know, I don't know. I said, no, you know, now people, they're just so, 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 you know. Praise God, hallelujah. Even you say, okay, maybe, maybe.
hata wewe mwenyewe unasema labda.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
So when you know the background where you're coming from,
Ukiangalia kule ulikotoka,
look at them. There was no history about God.
hakukuwa na historia yoyote kuhusiana na Mungu,
So and they just God, he pick you from out of nowhere.
na Mungu anakuchukua tu hivyo hivyo
And then you put your faith in him.
na unamwamini yeye.
As he said, in him we live, move, and have our own being.
Kama alivyosema, ndani yake tunaishi, tunaenenda na kuwa na uhai wetu.
And you put your faith.
Na unaiweka imani yako, unasema ni wewe.
You say it is you. And every time he's telling you you're doing.
Kila kitu anachokwambia unakifanya.
And the next people, they're saying, no, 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 no.
Na hatimaye watu wanasema hapana, huyu kijana mdogo.
This young boy. And they're seeing things coming to pass. You don't get it. No, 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 no. But if truly Jesus is inside man,
Lakini kama kweli Yesu yuko ndani ya mtu, hawezi kubakia kimya, atajifunua mwenyewe.
he cannot remain quiet. He can manifest himself. So when I went there,
Kwa hiyo nilipoenda kule
the first day said, this is the final.
siku ya kwanza kabisa, nikasema hili hapa ndio mwisho sasa, nataka nijue
I want to know. I was called by you or I just call myself.
niliitwa na wewe au nilijiita mwenyewe.
I don't do me pressure. I mean, kuwa miemko. You know, when you're born again, you kana ile miemko. The passions.
Shauku,
Praise God, hallelujah. The passion.
shauku.
But glory belongs to Jesus.
Lakini utukufu ni kwa Yesu.
He showed himself that it was me.
Alijidhihirisha mwenyewe kwamba ni mimi.
It is me.
Ni mimi.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
So why I'm telling you this?
Kwa hiyo kwa nini nakwambia hili?
Jesus, he is real.
Yesu ni halisi.
He's real.
Ni halisi.
It's not a story.
Sio hadithi.
Don't allow anybody to deceive you
Usimruhusu mtu yeyote kukudanganya
because of what you went through there.
kwa sababu ya kile ulichokipitia siku za nyuma.
When you went through, I mean, different places, different churches.
Ulichopitia kwenye makanisa mbalimbali, kuna mambo mliyapitia.
You went through some things. I think of you know. Yeah? So that thing makes you to lose the faith.
Hilo jambo likakusababisha upoteze imani yako.
Unajua kuna mambo ambayo tunapita sehemu tofauti tofauti, inafika tu unapoteza imani kwamba hapana. Na mtu akikwambia bwana mambo ya Yesu haya ni it's a magic, magic, magic. It's very easy to believe when you went through something.
Ni rahisi sana kuamini unapopitia jambo fulani.
When you have been hurted from different men of God.
Ukiumizwa, kama umeumizwa na watumishi mbalimbali wa Mungu,
It's very easy to believe.
ni rahisi sana kuamini.
But I'm here to tell you
Lakini niko hapa kukwambia
reality.
uhalisia.
Jesus Christ is real.
Yesu Kristo ni halisi.
I'm telling you.
Nakwambia.
So no matter how many times you were hurted,
Haijalishi uliumizwa mara ngapi,
no matter how many times they took your money, so and so and so,
haijalishi mara ngapi walikuchukulia fedha zako na vitu kama hivyo,
no matter how many times you walk through shame and other stuff,
mara ngapi ulipitia aibu na mambo kama hayo, lakini ninakuhakikishia, nakuhakikishia
but I assure you, I assure you, Jesus Christ is truly
Yesu Kristo ni halisi.
katika kitu ambacho usikubali kabisa kudanganywa, hata kama umepitia jambo gumu kiasi gani, ni kwamba Yesu sio halisi. It's just a news. It's not a news, Jesus.
Yesu sio hadithi.
It's not a news. Yaani Yesu ni halisi, sio habari. A lot of the face of people have been killed.
Imani za watu wengi zimeangamizwa.
Unajua, let's say, for example, first time maybe umetoka, labda umetoka kwenye makanisa ya dini, unafika umekaa umeokoka, afu unafika toa mahali, unaambia sasa ili umuue adui yako, chukua sindano, choma hizi nini? Ndulele. Choma, choma, choma. Obvious ndio umeokoka tu. Umekutana na assignment kama hiyo ambayo hukuwa nayo ulikotoka. Lazima Jesus is not real. Oh, maybe we are coming from there, which doctor is there?
Labda umetokea kwa waganga huko,
Praise God, hallelujah. But I assure you,
lakini nakuhakikishia,
forget the circum that you went through.
sahau hizo hali zote ulizopitia.
Don't come here to test.
Usije kujaribu hapa.
I'm telling you, Jesus Christ is real.
Nakwambia Yesu Kristo ni halisi,
It's not the story.
sio hadithi.
He can take you from shame to fame.
Anaweza kukutoa kwenye aibu
To fame.
mpaka kuwa maarufu.
He can do it.
Anaweza kufanya hivyo.
Nobody can do it.
Hakuna awezaye kufanya hivyo
Without any condition.
pasipo masharti yoyote.
You know the difference about Jesus?
Unajua tofauti ya Yesu, anapotaka kumuinua mtu hawezi kuweka vigezo vigezo.
When you want to raise somebody, he cannot put a condition there. Why?
Kwa nini?
He wants to make himself different
Anataka kujiweka tofauti
from the operation of devil.
katika namna ya utendaji wa shetani,
That me, I can raise somebody without any condition and put him there,
kwamba mimi naweza kumuinua mtu pasipo vigezo vyovyote na kumweka juu,
as he did to King David
kama alivyofanya kwa Mfalme Daudi,
and the other men of God, the true one.
kwa watumishi wengine wa Mungu wa kweli.
He raised them up out of nowhere.
Aliwainua pasipo vigezo vyovyote,
There, just he put them.
akawainua
They find themselves becoming the greatest men of God
wakajikuta wamekuwa watumishi wa Mungu wakubwa pasipo vigezo vyovyote.
without any condition. They knew nothing about obedience,
Hawakuwa wanajua chochote kuhusiana na utii,
but he teach them how to obey him.
lakini aliwafundisha kutii.
So meaning, nobody can qualify to obey God
Kwa hiyo maana yake hakuna anayeweza kufuzu kumtii Mungu
until God teach that person to obey him.
mpaka Mungu mwenyewe amfundishe huyo mtu kumtii yeye.
The true Man of God,
Mtumishi wa kweli wa Mungu
he cannot use some condition that you to be blessed,
hawezi kutumia vigezo fulani ili kwamba wewe ubarikiwe, kwa sababu
because Jesus himself,
Yesu mwenyewe
he's a blessing.
ni baraka.
When the true man of God,
Mtumishi wa kweli wa Mungu
he told you,
anapokuambia
you are blessed in the name of Jesus Christ.
umebarikiwa katika jina la Yesu Kristo,
That word is fire spiritual.
hilo neno ni moto rohoni,
It's going to bring all your blessing.
linaenda kuleta baraka zako zote.
Not if you want, not if you want, not if you want, not if you want, not if you want.
Sio kama unataka, kama unataka, kama unataka.
When God is sent Samuel
Mungu alipomtuma Samueli
to the house of Jesse,
kwenye nyumba ya Yese, alimwambia kitu kimoja:
he said one thing. Where this young boy?
huyu kijana mdogo yuko wapi?
Bring him here.
Mlete hapa.
He did not give David any condition.
Hakumpa Daudi vigezo vyovyote.
He said, the Lord, he told me to anoint you.
Akamwambia, Bwana ameniambia nikutie mafuta, wewe ndiye mfalme ajaye.
You are the next king. Done.
Akamaliza.
Why?
Kwa nini?
The things of God is not more in condition.
Mambo ya Mungu hayapo kwenye vigezo vigezo zaidi.
Au masharti. No condition.
Hakuna masharti.
If God, he wants you so. If God, if you want, if you want.
Kama Mungu anataka uwe hivi, kama unataka, kama unataka.
Kama unataka ubarikiwe fanya so, kama unataka ubarikiwe fanya so. No, a lot of condition there.
Masharti mengi hapo.
But the Bible is telling us God is operating out of condition.
Lakini Biblia inatuambia Mungu anatenda kazi nje ya masharti.
And other thing he can do just to check if truly you love him, nothing else.
Na mambo mengine anaweza kuyafanya ili kuchunguza tu kama unampenda yeye.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
So why I'm telling you this?
Kwa nini nakwambia hili?
Don't come here with your own condition.
Usije hapa na vigezo vyako
Okay, I must do this. No, no, no.
kwamba lazima nifanye hivi.
Here, deliverance and the healing and the breakthrough is free here.
Hapa ukombozi, uponyaji na mpenyo ni bure, kwa sababu
Because God, he will remain God.
Mungu atabakia kuwa Mungu.
The Bible is telling us, when Jesus was somewhere ministering,
Biblia inatuambia Yesu alipokuwa mahali fulani akihudumu,
there was an older man.
kulikuwa na mzee mmoja,
His name was Jairus.
jina lake alikuwa anaitwa Yairo.
He said, hey, hey, sir, sir, what's the problem?
Akasema, akamwambia, tatizo lako nini?
My son there, he died.
Mwanangu amekufa,
Oh, don't disturb our master.
usimsumbue mkuu wetu,
I said, okay, fine. Now it's 3 days.
sasa ni siku ya tatu.
Okay, let us me go. No condition, no condition, no condition.
Akasema ngoja niende. Hakukuwa na masharti, hakukuwa na masharti.
This is the thing a Christian must be very careful.
Hili ndilo jambo ambalo Wakristo lazima tuwe makini, makini sana.
Very careful. If you see a lot of condition,
Ukiona masharti mengi
you to be blessed,
ya wewe kubarikiwa,
check the spirit behind.
ichunguze roho iliyo nyuma, kwa sababu tunajua kitu kimoja:
Because we know one thing. The place we are getting many conditions to be blessed
mahali ambapo tunapata masharti mengi ya kubarikiwa
is the witch doctor house.
ni kwenye nyumba ya mganga wa kienyeji.
That is a place we are getting
Hapo ndipo mahali ambapo kuna masharti mengi, sio kwa Mungu.
a lot of condition. Not in God. Come as you are.
Njoo kama ulivyo, nami nitakupumzisha, nitakupa amani.
I will give you rest. I will give you peace. Come as you are, I will bless you.
Kama ulivyo nitakubariki.
When you're coming to church,
Unapokuja kanisani,
don't say, because, you can see, because I don't have offering,
usiseme kwa sababu sina sadaka nikienda pale, kwa sababu nataka nibarikiwe, sijui,
if I go there, because I want to be blessed, I don't know. Let me until I get the offering so that I can
hebu ngoja mpaka nipate sadaka ili kwamba Mungu anibariki.
go to bless me. God said, come as you are.
Mungu anasema njoo kama ulivyo, kwa sababu anajua leo huna chochote.
Because he know today you have nothing. When you will enter in his house, he will say, be blessed.
Utakapoingia kwenye nyumba yake atasema ubarikiwe.
When you go back there, something is starting happening.
Ukienda kuna jambo litaanza kutokea.
Something happening. You see, next time you are coming yourself with the offering
Utaona wakati mwingine unakuja na sadaka kwenye nyumba ya Bwana.
in the house of the Lord.
If you want to be blessed, you cannot be blessed.
Unajua ukitaka kubarikiwa, hauwezi kubarikiwa.
You cannot do so and so and so.
Hauwezi kubarikiwa mpaka ufanye hivi na hivi.
A lot of condition
Masharti mengi
we are getting from darkness,
tunayapata gizani, sio Mungu,
not God. Not God.
sio kwa Mungu,
Not God.
sio kwa Mungu.
But if you enter the house of witch doctor,
Lakini ukiingia kwenye nyumba ya mganga wa kienyeji, ndio hapo ndani hapo,
yeah, there inside, you will see tawile, tawile, tawile. Unasemaje babu? Kuku mweupe. Tawile, tawile. Unasemaje babu? Kuku mweusi. Ehe, unasemaje babu? Kucha saba za mtoto weka pale. Babu unasemaje? Tawile, tawile. That is not God. That's not God.
huyo sio Mungu.
God cannot like that.
Mungu hawezi kuwa namna hiyo, hawezi kufanya hivyo,
He cannot be like that. He cannot have kind of that condition.
hawezi kuwa na masharti ya namna hiyo.
I don't know what I'm saying. Because if God, he can just go to raise the dead
Kwa hiyo, kwa sababu kama Mungu aliweza kumfufua aliyekufa pasipo masharti yoyote, namaanisha mwana wa Yairo pasipo masharti yoyote,
without any condition. I mean, the sons of Jairus, without any condition. What is value more than life of human being?
nini chenye thamani kuliko maisha ya mwanadamu?
Did he pay anything, Jairus, to Jesus?
Je, Yairo alimlipa Yesu kitu chochote
To bring back the life of that?
ili aurejeshe uhai wa yule mtoto?
When we do anything, the work of God is love,
Ukifanya chochote kwenye kazi ya Mungu kwa sababu ya upendo, sio masharti.
not condition. If there are a lot of condition,
Kama kuna masharti mengi, hapana.
no. We must check the spirit behind.
Lazima tuichunguze ya roho iliyo nyuma.
Behind the spirit.
Roho iliyo nyuma.
That's why we need to have the discernment of the spirit.
Ndio maana lazima tuwe na uwezo wa kupambanua roho.
If you want this, you must do this.
Ukitaka hivi, fanya hivi.
Why I'm saying this?
Kwa nini alisema hili?
Most of Christians,
Wakristo wengi
we went through kind of that life.
tumepitia maisha ya namna hiyo,
From the people that not know that they are from God.
kwa watu ambao hatukujua kama hawakutoka kwa Mungu, lakini nikaja kutambua
But I come to realize God, the one who created heaven and earth,
Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, aliyekuumba wewe
the one who created you, and he sent his only begotten Son
na akamtuma mwanaye wa pekee kuyarejesha mahusiano, hana masharti,
to bring relationship. He don't have many conditions. He don't have condition.
hana masharti,
He don't have condition.
hana masharti.
Even when he called me,
Hata aliponiita mimi hakusema kama ukitaka kuwa mtumishi wangu fanya hivi na hivi.
he don't say, if you want to be my servant, do so and so and so. I was born from deeply, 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 I can't even explain
Nimezaliwa kwenye familia ambayo siwezi hata kuielezea
how painful.
jinsi gani ilivyo maumivu.
It's a family that even to have many, I mean, 10,000, it was very hard.
Familia ambayo hata kuwa na shilingi 10,000 ni ngumu sana.
But God is said, you are mine.
Lakini Mungu akasema wewe ni wa kwangu.
You. Not tell your parent,
Sio kwamba waambie wazazi wako
they must do 1, 2, 3, 4
wanapaswa wafanye 1 2 3 4 ili wewe uwe mtumishi wangu.
so you can be my servant. Yet God, he knew my servant, my parent, that 10,000 inside
Wakati Mungu anawajua wazazi wangu kwamba 10,000 tu ndani
is a lot of money there.
ni hela nyingi sana pale,
It's like a 10 million now.
ni kama milioni 10 kwa sasa.
That's a 10,000 inside.
Yaani 10,000 tu kuwepo ndani ndani.
Inside. All of us, we hear there is this money.
Sisi wote tunajua kuna fedha hii.
Hey, be careful. I put their money.
Wewe fulani nimeweka hela pale.
You don't take.
Wewe
I will beat you. There is this money I keep there.
nimeweka hela pale, mtu asichukue nitamchapa.
Just a 10,000.
Yaani 10,000 tu.
It was a man like everyone, the place mom put there.
Ni hela ambayo kila mtu lazima ajue pale ambapo mama ameiweka.
And mommy warned everyone here.
Na mama anamuonya kila mtu siende pale.
Don't go there. Just a 10,000.
Yaani 10,000 tu.
But God is said, in this house
Lakini Mungu akasema kwenye nyumba hii,
of this poor family,
kwenye familia hii maskini, wewe
you, among 5 sons,
kati ya watoto watano, wewe Njoo nifuate.
you Come, follow me. So how now?
Kwa hiyo inawezekanaje sasa?
How now? How now?
Inawezekanaje sasa?
A man like me, I can put a condition.
Mtu kama wewe ni mtu kama mimi nianze kuweka masharti?
If you want to be blessed, plant a seed.
Kama ukitaka kubarikiwa panda mbegu.
The spirit behind is not God.
Ichunguze roho iliyo nyuma, itakuwa sio ya Mungu.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
If you don't know where God took you,
Usipojua alikokutoa Mungu,
you will follow where you are going. You will follow where you are going.
utaanguka huko unakoelekea.
The people who knows where they are coming from,
Watu wanaojua walikotoka, kule ambako Mungu aliwatoa,
where God took them, you will see them operating in the heart of love.
utawaona wakitenda kazi katika moyo wa upendo.
You will see them helping everyone.
Utawaona wakimsaidia kila mtu.
They are feeling, because when they look where they are coming from and the place they are, they say, this is God.
Wanajisikia kwa sababu wakiangalia walikotoka na mahali walipo, wanasema huyu ni Mungu.
So they feel it themselves
Kwa hiyo wanajisikia wao wenyewe wawasaidie watu wengine, yaani kusaidia tu, kusaidia tu, kwa sababu wanajua walicho nacho, hawakustahili kuwa nacho.
to help others, to help, just to help their comfort, because they know what they have. They don't deserve to have it. If you see yourself, you are coming from poor family,
Ukijiona umetokea kwenye familia maskini
and now still you have a jealous,
na bado una wivu,
you are keeping your money. Like,
unaficha fedha yako namna hii, hata ukiwaona wahitaji unaficha,
even if you see the need, you keep the money. You are thinking still in your mind,
unafikiria uovu kwenye ufahamu wako,
if I do, I will be giving money, I will be poor.
nikimpa fedha nitakuwa maskini.
That is very danger in your life.
Ni kitu ambacho ni hatari sana kwenye maisha yako,
Very danger.
ni hatari sana.
Those who they are coming from poor family,
Waliotokea kwenye familia za kimaskini
they know what they have.
wanajua walicho nacho, hawakustahili, kwa hiyo wanatoa.
They not deserve. So they give. If a richest man, the one who was coming from poor family,
Kama tajiri aliyetokea kwenye familia maskini,
even if it is not have enough money,
hata kama hana fedha za kutosha,
ukimpelekea hata mahitaji ya watoto wako 7, anawasomesha. Anasikia tu awasomeshe. Anasikia tu awasomeshe. Why?
kwa nini?
He knows one thing.
Anafahamu kitu kimoja:
It's God. He make me to be here.
Mungu ndiye aliyenifanya mimi niwe hapa.
He fight for me and I will fight for others.
Amenipigania mimi nami nitawapigania wengine.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
So why I was saying all those things?
Kwa nini nimesema mambo yote hayo?
Because all of us, we know where we are coming from.
Ni kwa sababu sisi wote tunajua tulikotoka.
We should not doubt Jesus.
Tusiwe na mashaka na Yesu.
Jesus is real.
Yesu ni halisi.
The place you are now, the breathing you are breathing now, it is Jesus Christ.
Mahali ulipo sasa, pumzi unayopumua sasa ni Yesu Kristo.
So remove any condition in your mind.
Kwa hiyo ondoa masharti yoyote kwenye ufahamu wako.
You are going to receive deliverance.
Unaenda kupokea ukombozi,
You are going to receive a breakthrough.
unaenda kupokea upenyo,
You are going to receive the healing.
unaenda kupokea uponyaji,
And God is going to answer
na Mungu anaenda kujibu
the prayer of your heart.
maombi ya moyo wako.
This is your guidance message.
Huu ni ujumbe wa kukupa mwongozo.
The true God, you don't have condition.
Mungu wa kweli hana masharti,
A lot of condition.
masharti mengi
Like a witch doctor.
kama waganga.
God cannot say, kill your son
Mungu hawezi kusema muue mtoto wako utabarikiwa.
so that can be blessed. Bring maybe the white cow or the black cow
Lete ng'ombe mweupe au ng'ombe mweusi ili kwamba
so that you can be blessed.
ubarikiwe.
No, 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 no.
Hapana, hapana.
Praise God. Hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Yes, he sacrificed himself.
Alijitoa sadaka mwenyewe.
He sacrificed himself.
Alijitoa sadaka mwenyewe.
When he look at human being,
Alipoangalia wanadamu,
he not see anyone who can pay a sacrifice for himself.
hakuona mwanadamu yoyote ambaye anaweza akatoa sadaka kwa ajili yake mwenyewe.
He said, I will sacrifice myself
Akasema, mimi nitajitoa sadaka mwenyewe kuhakikisha kwamba ninayarejesha tena haya mahusiano.
to make sure I bring back this relationship.
So he did it.
Kwa hiyo akafanya hivyo.
The Bible is telling us in the book of Psalms 46 there,
Biblia inatuambia katika kitabu cha Zaburi 46,
what David said there. Can you read it?
anasema mstari wa kwanza, Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso.
Do you get it? Repeat again.
Narudia tena, Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu,
He's our refuge and power.
ni kimbilio na nguvu,
Refuge and power. Who?
kimbilio na nguvu.
God. In which time?
Wakati gani?
The time you are empty.
Wakati ambao huna chochote.
Is God.
Msifu Mungu, haleluya.
Meaning, it's not everything
Maana yake sio kila kitu
to get. You need money.
kukipata unahitaji fedha.
We need God.
Tunamhitaji Mungu
Because it's above all the sacrifice.
kwa sababu yuko juu ya sadaka zote.
Finish there?
Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Kwa hiyo hatutaogopa ijapobadilika nchi, ijapotetemeka milima moyoni mwa bahari, maji yake yajapovuma na kuumuka, ijapopepesuka milima kwa kiburi chake.
No, no. Yes. Praise God, hallelujah. So, the King David, the true king from God,
Mfalme Daudi, mfalme wa kweli kutoka kwa Mungu,
he was giving us assurance
alikuwa anatupa uhakika
that if truly God is our refuge
kama kweli Mungu ndiye kimbilio letu na nguvu,
and the power, we cannot fear anything.
hatuwezi kuogopa kitu chochote,
Whether dark or day,
iwe ni usiku au mchana.
we cannot fear anything.
Hatuwezi kuogopa kitu chochote
Anything.
chochote.
And we know one thing.
Na tunajua kitu kimoja,
Everything that we do for God
kila tunachokifanya kwa ajili ya Mungu ni baraka,
is blessed. It's not like a human being.
sio kama mwanadamu.
I mean,
Namaanisha,
somebody, who are the handkerchief?
nani mwenye kitambaa cha mkononi
This side. This side. Handkerchief.
upande huu?
With your chair. Stand there. Another person, you have money?
Mtu mwingine mwenye fedha?
Yes, thank you. Thank you, sir. Okay, I need another person.
Namhitaji mtu mwingine.
Okay, come. Stand here.
Simama hapo.
Okay. Yes, stand here. Use your handkerchief to clean this place.
Tumia handkerchief yako hiyo kusafisha hapa.
Kufuta, mpaka yes. Hapo unafuta tu hicho. Busy? Yes. Use your handkerchief to clean the chair.
Na wewe tumia handkerchief yako kufuta kiti hicho.
Just be busy cleaning. And then use your offering. Go and then put there.
Na wewe tumia sadaka yako weka pale.
You know, before God, all these people,
Mbele za Mungu hawa watu wote
they are equal.
wako sawa kabisa.
Before the true God.
Mbele za Mungu wa kweli.
This is offering.
Hiyo ni sadaka.
This you are seeing here is offering.
Unachokiona hapa ni sadaka.
That one is offering.
Na yule pale pia ile ni sadaka.
That one is offering.
Na wale pia wanatoa sadaka
Before the altar of the true God.
mbele za madhabahu ya Mungu wa kweli.
Before the altar of the true God.
Mbele za madhabahu ya Mungu wa kweli.
This is offering.
Hii ni sadaka.
That one is the offering.
Na ile pia ni sadaka.
And though there is offering.
Na wale pale wanatoa sadaka nao.
All of them, they deserve to receive good from our heavenly Father.
Wote hawa wanastahili kupokea mema kutoka kwa Baba yetu wa mbinguni.
So no one is the best among all of them
Kwa hiyo kati ya hawa wote hakuna aliye bora kuliko mwingine mbele za Mungu.
before God. Nobody.
Hakuna.
I think somebody understands what I'm saying.
Nafikiri kuna mtu ameelewa anachosema.
Yes. Okay, fine. Thank you. Thank you.
Asanteni.
Hey, thank you. Thank you.
Asanteni, asanteni.
Thank you. Take your money. Take your money.
Chukueni fedha zenu.
Take your money. Yeah.
Chukueni fedha zenu.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.